Mwili wa Father Fabiano Bundala umewasili rasmi hapa parokia Kahama mjini jimboni jimbo la Kahama mjini parokia Karoli Lwanga hapa majira haya saa 12:30. Hivyo najiandaa moja kwa moja kumpokea. Naona waumini pamoja mafadha tayari wamekwisha kujiandaa kwa ajili ya kupokea mwili wa Father Fabian Bundala ambaye anatarajia kuanza misa hii, askofu kuendesha misa hii hapa jimboni Kahama. Hivyo tunawaalika wote waumini wa kanisa Katoliki tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kumwombea Father wetu mpendwa. Kama unavyoona hapa waumini wameandamana, wapo kwa ajili ya kupokea mwili wa Father wetu mpendwa kwa ajili ya kuingiza parokiani. Huo ni mwili wa Father Fabian Bundala ukiendelea kuteremshwa kutoka kwenye gari ili kwa ajili ya kushushwa na kuingizwa kanisani. Kama unavyoona waumini, mafadha na askofu pia wapo hapa kwa ajili ya kupokea mwili huu. Nimeona pia mafrateli wapo, makatekista pia hawajakosekana kwa ajili ya kuweza kumuaga Father wetu mpendwa kwa kazi kubwa aliyoifanya. Vita amevipigana, vita vilivyo vizuri, ameumaliza mwendo salama. Tuko hapa jimboni, endelea kufuatilia hapa kupitia YouTube, tutaendelea kuletea live kuanzia mwili huu ukiwa hapa mpaka hapo kesho kwenye mazishi. Leo hapa usiku kutakuwa na misa ya mkesha kwa ajili ya kumwombea Father wetu mpendwa aweze kupumzika kwa amani. Nikukaribishe wewe, nikualike wewe ndugu yetu mpendwa, wewe Mkristo mwenzangu Mtanzania pia kama mpendwa wa kanisa Katoliki kushiriki kumwombea Father wetu mpendwa aweze kwenda kwenye safari yake ikiwa salama salamini. Hapa kuna mafadha wengi waliofika kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao fadha mwenzao kwa ajili ya zoezi hili la kumwaga fadha. Kwa hiyo nikukaribishe popote pale ulipo uweze kushiriki moja kwa moja katika maombi ya kumwombea fadha wetu. Kwa sasa mwili umefanikiwa kushushwa na unatolewa taratibu na namna gani unaweza kuingizwa kanisani moja kwa moja. Tunamwona askofu akijiandaa kwa ajili ya kufanya maombi ya hapa na
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Raha ya milele umpe Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Padre Bundala uliyemhamisha hapa duniani.
Umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tunaomba tuanze wasindikiza karibu sister. Taratibu taratibu kabisa. Wengine tutulie kwanza, tutaingia tu. Tunaomba tuanze kupita taratibu. Tusikimbie, hakuna sababu ya kubanana.
Hivi sasa mwili umekwisha kuingizwa parokiani kwa ajili ya kwenda kuanza misa ya jioni ya kumwombea Fadha wetu mpendwa. Hivyo nikukaribishe na wewe mpenzi mtizamaji kushiriki pamoja na waumini wa kanisa Katoliki kumwombea Fadha hapa jimboni, jimbo la Mtakatifu Karoli Lwanga Kahama mjini. Popote pale ulipo tukukaribishe sana kwa ajili ya maombi. Pia nawaona Red Cross, watoaji wa huduma ya kwanza pia wapo, hawajakosekana kwa ajili ya kusaidia swala hili kuweza kufanikiwa.
Kwa sababu ya kazi yangu mama.
Au na sio nzuri ndugu yangu, makofi kwako.
Ukiona kizuri mama, ujue kina gharama.